Ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi tabaraka wa taala faqad faza almuttaqun. Watukufu waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hotuba yetu inaendelea kukamilisha katika sehemu iliyobakia katika mada tuliyokuwa nayo katika Ijumaa iliyopita, nayo ni dhana ya tauba katika Uislamu. Dhana ya tauba katika Uislamu. Na katika kipengele ambacho tulikuwa tumefikia ni mambo ambayo yanazingatiwa katika kukubaliwa tauba ya mja. Tukasema jambo la kwanza, mtu awe amefanya makosa kwa ujahili. Kwa ujahili kwa maana ya kufanya kwa ujinga. Na nikumbushe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha ndani ya Qur'an, innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahala, hakika ya tauba ni kwa wale tu ambao wanafanya makosa kwa ujahili, kwa ujinga. Na hivi tukasema ujinga ni aina mbili. Kuna ujinga wa kufanya jambo ulikuwa hujui, unakuja kutanabai kwamba nimefanya makosa. Kwa mfano, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kufikiwa na uongofu walikuwa wanakusanya mali pasina kujali, wanakusanya katika mali, katika kamari, katika riba, katika pombe, na baadaye wakawa wanamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama Allah anavyonukuu anasema, yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu pombe na kamari kabla havijaharamishwa rasmi. Allah subhanahu wa ta'ala alitumia maneno ya kawaida, kul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, lakini wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wanakuuliza juu ya pombe na kamari, Allah akasema waambie hivi, ndani ya pombe na kamari kuna madhambi makubwa, wa manafi'u linnas, lakini pia kuna manufaa kwa watu. Lakini kama vile haikuja tamko rasmi kwamba sasa yatokanayo yote ilikuwa ni haramu, baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akaja kuharamisha. Kwa hiyo unaona wazi walikuwa wanaweza kuchuma kutokana na vyanzo hivi. Na ukienda katika aya za riba, wakati aya za riba zinashuka, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapata wakati mgumu kwa mali ambazo walikwisha zimiliki, lakini zinatokana na mali ya riba, inatokana na kipato cha riba au chanzo cha riba. Allah subhanahu wa ta'ala akaonyesha kwamba yale yaliyokwisha pita yatakuwa amewathubutukia na jambo lake liko kwa Mwenyezi Mungu. Atakayerejea baada ya kukatazwa na baada ya kubainishiwa, huyo atakuwa ni mtu wa motoni na atadumu humo milele. Kwa hiyo huu ni ujahili wa kutojua. Lakini ujahili wa pili ni ujahili wa kutelezeshwa na sheitani, kama tulivyoona kwa Adamu alayhi salam, alifahamishwa na Mola wake mlezi juu ya uadui wa Ibilisi, lakini baadaye akatelezeshwa, akajikuta amepigwa mweleka na amemkosea Mola wake, akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah akamsamehe. Na kwa Nabii Yusuf alayhi salam, kwa ndugu zake na Yusuf walidhamiria kufanya uovu, wakiwa katika moyo zao wanasema tutatubia, lakini wanapokutana na Nabii Yusuf alayhi salam anawauliza, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi idh antum jahilun, je, mnakumbuka na mnatambua yale mliyotaka kuyafanya kwa Yusuf alayhi salam pamoja na ndugu yake, hali ya kuwa nyinyi ni wajinga? Ujinga wao sio kwamba walikuwa hawajui wanachokwenda kukifanya, bali ujinga wao ulikuwa ni kutelezeshwa na sheitani, wakatolewa katika njia. Hata hivyo tukasema mtu aweza kujipa matumaini kwamba atatubia, Lakini taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ya mtu kutubia mpaka imfike ndo anaweza kufanya hivyo. Vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul attakhadhtum inda Allahi ahda falan yukhlifa Allahu ahda am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, sema hivi nyinyi mmewekeana ahadi na Mwenyezi Mungu kwamba hamtokufa mpaka mtubie. Kwa hiyo Mola wenu mlezi hawezi kuvunja ahadi yake. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, au mnajitumainisha kwa kusema ama katika nyoyo zenu kwa yale ambayo hamyajui. Kwa hiyo tusijitumainishe, kwa sababu hiyo ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Anaweza kumpa mtu ambaye anatelezeshwa na sheitani, lakini wakati mwingine mtu anaweza akabobea kwenye makosa na akakosa nafasi ya kutubia mpaka vile vigezo vya kukubalika tauba yake vikawa vimeondoka. Lakini jambo la pili, mja awe ameleta tauba ndani ya muda. Uko muda ukikuacha, hiyo tauba haina nafasi. Na katika muda ambao tauba haikubaliki, moja, mja aliyedumu katika kufanya maasia mpaka umauti ukamfika, akafikwa na sakara, kwamba kifo muda wake umekwisha fika na akiwezi tena kuakhirishwa wala saa haiwezi kuongezwa. La yastakdimuna saa wala yastaakhirun, hawatocheleweshwa hata muda wa saa moja wala hawatawahishwa. Muda wa sakara ukifika hapa, hata kama mtu ataleta tauba itakuwa ni bure. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al-an. Hatokubaliwa tauba wala hatakuwa na tauba yule ambaye amedumu katika kufanya maasia mpaka umauti unamfikia mmoja wao, kisha akasema inni tubtu al'an, e Mwenyezi Mungu, mimi sasa ninatubia. Huyo hana tauba. Walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-an. Na mfano tuliopewa ni mfano wa Firauni. Alilinganiwa katika namna mbalimbali, kwa lugha laini, kwa lugha fasaha, kwa kubembelezwa, licha ya kutakabari akafika kiwango cha juu kabisa cha kibri, lakini Allah akawaambia mitume wake, idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mwendeeni Firauni amechupa mipaka, lakini ongeeni naye kwa lugha laini, huenda akatanabahi akarudi katika mstari. Akafanya kibri, akatakabari. Pamoja na kuendewa mitume wakamweleza, bado akatakabari na akaendelea kufanya jeuri mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipomweka kwenye 18. Musa alayhi salam amepasua sehemu ya bahari na watu wanapita, naye anakwenda na kikosi chake, maji yakarudi, akajiona anakufa, akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin, nimeamini yule aliyeaminiwa na wana wa Israil, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah ambaye ameaminiwa na wana wa Israil, na kuanzia sasa ninashuhudia mimi ni katika Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala hakumkubalia tauba yake, alimuuliza tu al'an waqad asaita min qablu wa kunta min almufsidin, sasa hivi Firauni ndo unatubia hali yako umeasi na umedumu katika ufisadi. Falyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo tutakausha, tutakuokoa mwili wako, tutaukausha ili watakaokuja nyuma yako Wewe utakuwa ni teaching aid kwao, utakuwa ni ishara ya watu kupunguza kibri katika maisha. Akakaushwa Firaun, mpaka leo yuko katika jumba la makumbusho katika nchi ya Misri. Kwa hiyo unaona wazi kwamba katika nyakati ambazo haziwezi kukubaliwa tauba ni mtu kudumu anafanya maasia mpaka umauti ukamfika. Na katika jambo la kuzingatia ni kwamba almautu yatina baghta wa nahnu la nash'ur, umauti ni kitu kinatushika sisi ghafla, hali ya kuwa hatujui. Kwa hiyo wakati wowote unaweza ukafika katika sakara, na wakati huo ukakumbuka makosa ukataka kuleta tauba, wakati huu utakuwa umekosea na umechelewa. Tauba haikubaliki inapofika roho imekwisha kufika. Na hata katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir, Allah subhanahu wa ta'ala anakubali tauba ya mja muda wa kuwa hajafika katika wakati wa kutoka roho, hajafika katika roho kugonga gonga, inataka kutoka. Hapa akifika sehemu hii, mlango wa tauba unakuwa tayari umefungwa rasmi. Lakini pia mja aliyedumu katika maasia bila kuleta tauba mpaka dalili kubwa za kiyama zikafika, huo ni wakati mwingine ambao tauba pia haiwezi kukubaliwa. Lam yanfa'uha imanuha ma lam takun amanat min qabl, kwa maana imani wakati ule haitamsaidia mtu kama hakuamini kabla ya hapo, kwamba unaamka unatazama unakuta jua linatoka magharibi kuelekea mashariki, unasema kiyama sasa kinakuja, astaghfirullah, unaanza kuleta tauba na kutubia. Wakati huu utakuwa pia umechelewa. Na vitu hivi pia hatuna taarifa navyo kwamba itakuwa ni lini. Anytime unaweza kuamka ukakuta tayari kuna dalili kubwa zimekwisha tokea, na milango ya toba rasmi itakuwa imefanya nini? Itakuwa imefungwa. Lakini mbali na hilo, kuna kufikwa na majanga ambayo hayakupi tena nafasi ya kuleta tauba. Binadamu wasema hujafa hujaumbika. Leo hii tunazungumza, tunatembea kawaida na nini, unaweza kufika ghafla ukapata stroke ya stroke mbaya ambayo katika hali ya kawaida ukawa kama zezeta fulani. Wakati huo huna nafasi tena ya kutumia kauli yako wala kumbembeleza Mwenyezi Mungu, na haukufanya mapema. Na hili ni jambo la kawaida kabisa kwenye maisha. Tuna watu tunaishi nao, lakini kabla hajafika na umauti anafika na dhoruba fulani, anakaa karibu miaka 20 lakini hawezi kufanya chochote. Ni jambo ambalo linamtokea binadamu, na hii ni kutufahamisha kwamba kila mmoja katika sisi anatakiwa kila anapoteleza akakosea, haraka sana arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta tauba. Na wala sio lazima usubiri Ramadhani ila Ramadhani, kwamba ukitubia leo mpaka Ramadhani tena nyingine. Qul attakhadhtum inda Allahi ahada falan yukhlifa Allahu ahada, je, mmechukua ahadi na Mwenyezi Mungu kwamba atakuweka mpaka Ramadhani nyingine akusubiri utubie ndo akuchukue? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hatovunja ahadi yake, hasha wakalla. Tunapata ibra kwamba unapoteleza, kwa sababu unaweza kupatwa janga wakati wowote, janga la namna yoyote, ile hali yako ya uhadhiri ikapotea, pamoja na kwamba Allah atakuacha uishi baada ya hapo miaka 10 20, lakini hauna nafasi tena ya kumwelekea Mwenyezi Mungu na kuomba tauba. Mtu anaweza kupata tatizo la kiakili na milango yote ikafungwa na vitabu vyake vyote vikafungwa, kama Mtume anavyosema, rufia alqalamu an thalath, kalamu inanyanyuliwa kwa watu watatu, na mmoja wao almajnunu hata yafiq, mwenda wazimu mpaka akili yake irejee. Kwa hiyo ukipata tu ikhtilafu ya akili, kuanzia pale milango yote inakuwa imefungwa, hauwezi tena kuleta tauba. Hii inatufundisha kwamba lazima tufanye juhudi za haraka kuleta tauba katika maisha yetu. Sasa bahati nzuri tumepata mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, raghima anfu rajulin, imeangukia pua ya mtu ambaye adraka Ramadhan, amediriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, thumma nsalakha, kisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ukatoweka, kabla an yughfara lah, kabla hajasamehewa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pamoja na kuwepo nyakati zote Allah anakubali tauba, lakini wakati wa mwezi wa Ramadhani Allah ameuleta kama msimu wa huruma, watu wote warejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwasamehe Dhambi zao. Madhambi ya kuombea tauba ni madhambi gani yanaombewa tauba? Tutakubaliana kwa asilimia yetu kubwa, wengi wanadhani mtu anayetakiwa kuleta tauba ni mtu aliyetopea kwenye maasi kwa muda mrefu, madhambi makubwa makubwa fulani hivi, halafu wanaweza kuwa anashauri anasema kubali utoleta tauba kwa Mwenyezi Mungu, na watu wanaona kabisa yeye huyu mtu anastahili kuleta tauba. Lakini ukirudi kwenye Qur'an, agizo la tauba limekuja kwa waumini. Agizo la tauba, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Wala haikuja ayyuhal mujrimun, haikuja enyi waovu tubieni kwa Mwenyezi Mungu. Watubu ila Allahi jami'a, tubieni nyote kwa Allah, ayyuhal mu'minun, enyi waumini. Hii maana yake ni nini? Ni kwamba kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, msidharau katika wema chochote, ndivyo ambavyo pia kinyume chake, wala tahqiranna min as-sayyiati shay'a, wala msidharau katika uovu chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha juu ya hadithi ya muflis, akawauliza masahaba, ataduruna man huwa muflis, nyinyi muflisi mnamjua mtu aliyefilisika? Qalu almuflisu fina man la dirham lahu wala mataa, wakasema kwa uzoefu wetu wa maisha mtu aliyefilisika ni yule ambaye hana pesa, alikuwa nazo lakini kaishiwa, hana vitu vya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kalla, wala sio hivyo. Almuflis, muflis ni mtu atakuja siku ya Kiyama, ana swala zake, ana funga zake, ana hija, ana zaka, amezifanya vizuri. Maal asaf, kwa masikitiko, kuna baadhi ya vitu alivichukulia vidogo vidogo, shatama hadha. Kuna siku akamtukana mtu alafu akapotezea, hakuleta tauba. Dharaba hadha, alimpiga huyu bila misingi ya kisheria, akapotezea. Safaka dama hadha, alimwaga damu ya huyu, ama akasababisha umwagaji wa damu ya mtu, naye hakuleta tauba, akapuuzia puuzia tu, mara akamzulia huyu, mara akamsengenya huyu. Halafu wanakuja watu waliofanyiwa yote haya, wanamdai siku ya Kiyama, wakati amali zake za swala, funga na mengineyo yamenyoka vizuri, ni mtu anayekadiriwa kuwa ni mtu wa peponi. Wakati anapewa idhini ya kwenda peponi, wanaibuka wanaodai, mimi alinisengenya, mimi alinizulia, mimi alinifanya hivi, mimi alifanya hivi. Fayukhadhu min hasanatihi. Fidia ya siku hiyo sio ya pesa, fidia ya siku hiyo sio ya mali, hata kama ulikuwa ni tajiri kiasi gani. Fidia ya siku hiyo ni amali, ni matendo yako yanachukuliwa, matendo mema, wanafidiwa watu wote uliowakosea. Unaambiwa nafasi bado ipo, nenda peponi. Wakati unakwenda linaibuka kundi lingine, nasema mimi alinidhulumu akiwa ananipimia mimi kwa sababu nilikuwa sijui, lakini ananipunja, akanipunja. Huyu mimi alinifanyia hiki, huyu mimi nilimkopesha lakini hakurejeshea. Huna namna tena ya kurudisha hela, wakati huo hata hela hazipatikani. Fayukhadhu min hasanati, yanachukuliwa mema tena anapewa. Hatimaye anaishiwa mema, lakini wanaomdai bado ni wengi. Yanachukuliwa maovu ya wale wanaodai, anapewa yeye. Kisha anaambiwa moto wako ni ule wa daraja chini kabisa, ule wa chini kabisa ndio level ya juu kabisa katika moto. Kwa hiyo anaingizwa katika moto. Fahadha huwa almuflis, huyu ndiye anaitwa muflis mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mara nyingi watu wanafikiri kuomba kuleta tauba ni mtu labda ametopea kwenye zinaa, yani yule wa kujiuza kabisa, anafikiri labda huyu ndiye anatakiwa alete tauba. Kumbe hata makosa ya kawaida tunatakiwa tuletee tauba. Makosa yote yanatakiwa yaletewe tauba. Na nilikuwa nazungumza na baadhi ya Waislamu kwenye darasa zetu, nikaambia kuna msemo katika Waswahili wanasema kufanya kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Nikaambia hiyo ni fikra ya kishetani hiyo, kufanya kosa si kosa, Kosa kurudia kosa, hiyo ni fikra ya kishetani. Lakini fikra ya Kiislamu kufanya kosa ni kosa, kufanya kosa mara ya pili hilo ni kosa la pili. Kufanya kosa ni kosa, na ukifanya kosa mara nyingine hiyo ni kosa la pili. Nabiullahi Adam alayhi salam amefanya makosa mangapi? Ni kosa moja. Ibilisu lain aba wastakbar, ni makosa mawili katika kosa moja. Amekataa, lakini sababu ya kukataa kwake ni kiburi. Kosa moja likamgharimu mpaka kesho. Kosa ni kosa, kufanya kosa tena ni kosa lingine. Kwa hiyo mtu asije akasema unajua nimefanya kosa moja tu. Huwezi kujua litakuwa na repercussion kiasi gani, litakuwa na athari kiasi gani kwenye mizani. Kama ambavyo katika amali njema mtu anaweza kufanya amali ndogo sana kwa macho ya binadamu, lakini kwa Allah ikawa na uzito mkubwa. Ndivyo ambavyo pia kuna dhambi unaweza kuifanya, alafu katika mizani ikawa na uzito mkubwa kabisa. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu ametukataza kuwaudhi Waislamu wenzetu. Wewe katika kuudhi unaweza kwenda katika kuudhi ukamuudhi katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu, na vipenzi vya Allah sisi hatuwajui, anawajua Allah peke yake. Katika kuudhi kwako kwa mazoea ya kuwaudhi watu ukamuudhi kipenzi cha Allah, hiyo hasira yake haiwezi kuwa sawa na kumuudhi mtu wa kawaida. Na kwa sababu pia huwajui vipenzi vya Allah, lazima tujizuie. Almuslim man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi. Waislamu wa kweli ni wale ambao wanajizuia kuwaathiri Waislamu wenzao, ama ni kwa ulimi ama ni kwa mkono. Ndugu zangu katika Islam, kila dhambi ina haja ya kuletewa tauba. Hiyo ni katika upande mmoja. Katika upande wa pili, kuna watu wanafanya madhambi makubwa kiasi kwamba anakata tamaa kwa kudhani Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe kabisa. Kwa hiyo anafika pale anasema, hii hata nisipoletea tauba Mungu hawezi kunisamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuita ndani ya Qur'an akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sema, enyi waja wangu mliofanya israfu ya madhambi. Kalimatu asrafu, neno asrafu inatokana na kiwango cha wingi mpaka imeitwa israfu ya madhambi. La taqnatu min rahmatillah, muda wa kuwa Allah amekupa uhai unaishi, usiwahi kujikatia tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Hata kama umefanya dhambi la kiwango gani, muda wa kuwa bado unaishi, tumia fursa. Mwenye haki ya kusamea au kutusamea ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naye anasema msikati tamaa na rehma ya Allah. Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote, innahu huwal ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa huruma. Dhambi ya kuua mtu mmoja peke yake ni hatia sio ya kawaida. Huyu ameua 99, kisha Allah amempa fikra, akatanabahi, akatafuta namna ya kuleta tauba. Akamtafuta mtu katika jamii yake anayeweza kumsaidia kwamba ni kweli anaweza kukubalika tauba yake. Mtu aliyekutana naye akamkatisha tamaa kabisa, akamwambia 99 au wewe huwezi kusamehewa, yani 99. Yeye amechoangalia ni ule ukubwa wa dhambi ya mtu mmoja tu, ambapo ukienda kwenye Qur'ani Allah asema annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a, kumuua mtu mmoja au kumfisidi katika ardhi ni sawa na mtu aliyeua watu dunia nzima. Mmoja huyu kaua 99. Mtu akapima kwa kutumia upeo wa kawaida wa kuona, akasema wewe huwezi kusamehewa. Alichofanya yule bwana akamuua na yeye. Basi sasa kama siwezi kusamehewa, kitu gani kinachozuia kuendelea kuua na wewe na kuua? Akamuua, akafikisha 100. Allah akampa uhai, akaendelea kuishi. Ile ibra ya kuomba tauba bado ipo. Akasema hivi, Mwenyezi Mungu yani hawezi kunisamehe kabisa. Akamtafuta mtu mwanachuoni, akamuuliza. Yule bwana akapima, akamwambia unaweza kusameheka, lakini akaona kinachoweza kusababisha mazingira anayoishi yanaweza kuwa yanachangia kufanya haya mauaji. Kwa hiyo akampa suluhisho, aondoke katika mji aliyopo, aende katika mji mwingine, Lakini ule nje ambao angalau na watu wema, aondokane na watu waovu wanaoishi nao. Kama kweli ana dhamira, afanye safari, ahame mji, aende kwenye mji mwingine. Akifika kule alete tauba ya kweli. Yule bana kwa sababu alikuwa na dhamira nzuri, akaamua kufunga safari kuelekea alikoelekezwa na mwanachuoni. Kabla hajafika akafikwa na umauti. Kabla hajafika akafikwa na umauti. Malaika wakashuka, wanamgombania. Wa motoni wanasema huyu ni wa kwetu, ni wa motoni. Na katika madhambi kayafanya kaua 99, kaua 100. Wa peponi wanasema hata huyu ni wa kwetu, alishatakasa nia yake na huko alikuwa anaelekea anaelekea kutekeleza tu, lakini alishaonyesha dalili ya moja kwa moja kwamba analeta tauba. Akashuka muamuzi kwa yuqalu Jibril alayhi salam, akaja pale akahukumu baina yao, akasema pimeni masafa anakotokea na anakoelekea, kutakako kuwa karibu. Kama ni kwa watu wema alikokuwa anakwenda ndo distance kidogo, atakuwa ni wa watu wema, ataingia peponi. Kama anakotokea ndio distance kidogo, kwa maana yani masafa ndio kidogo, basi atakwenda kwa watu waovu na ataingia motoni. Palipopimwa ikaonekana masafa yaliyobakia katika alikokuwa anaelekea alikuwa kidogo, ambako ni kwa watu wema. Malaika wa kheri wakasema huyu ni wa kwetu, kwa hiyo akawa ni mtu wa peponi. Hii ni ishara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwasamehe waja wake hata kama watakuwa na makosa ya kiwango gani. Mwenyezi Mungu hana visasi vya hivyo, japo akiamua kulipiza kisasi hakuna mtu anaweza kufurukuta. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moja ya majina yake ni As-Sabur, ni mwenye subira ya hali ya juu kabisa kuwavumilia waja wake wanaomkosea. Nabii Ibrahimu alayhi salam anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Rabbi ij'al hadha albalada amina warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billah wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalila thumma adtarruhu ila adhabi an-nar wa bi'sa al-masir. Mwenyezi Mungu ubariki mji wetu wa Makka, upe amani na uwaruzuku watu wake matunda, lakini wale tu wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia wa man kafara, kwa dasturi yangu mimi hata waliokufuru pia nitawalisha, kama itakuja riziki ya matunda nao pia watanufaika. Kisha habari ya kushikamana na nini na kushikana na nini na kutiana katika moto itakuwa huko baadaye, baada ya kupewa uhai wa dunia, alafu wastanabahi wakarudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu hawanyimi watu riziki kwa sababu wanamkufuru, hata anawaacha. Ni tofauti na binadamu, anaweza kukukosea ukakatiza misaada kwa sababu amekukosea wewe. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tofauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lau balaghat dhunubuka anana samaa, katika hadithi kudusi, kama dhambi zako hata ukizihesabu ukaziweka chini ya ardhi zinaweza kupangwa zikaenda zikagusa katika mbingu, kisha ukanijia unaomba msamaha kwangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema usiwe na wasiwasi, mimi nitakusamehe. Fikiria dhambi za kutoka ardhini mpaka zikagusa mbingu. Ni kuwafahamisha waja wa Allah wasikate tamaa na rehma ya Allah pale wanapokuwa wako hai na wakapata ibra ya kuomba msamaha. Na katika adhabu kubwa Mwenyezi Mungu anaitoa hapa duniani ni kumfungia mtu mlango wa kuleta tauba. Kumfungia mja mlango wa nini? Wa kuleta tauba. Kwa mazingira ya nyakati zilizopita walikuwa wanajua kabisa kwamba huyu tayari amefungiwa. Kwa mfano Abu Lahab, iliposhuka suratul Lahab, tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla nara. Hiyo ni hukumu. Sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu, na mkewe pia naye akatiwa katika moto, hamalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Hapa hata ingekuwaje hawawezi kuleta tauba. Hapa mlango umefungwa rasmi. Watakaa miaka yote atakayoishi, mwisho wote wanaingia katika moto. Katika mazingira yetu sisi, zile sura zinazowekwa maanake ni kwamba tunatakiwa tutazame, tusiwe na tabia kama zile, kwa sababu ukiwa na zile Qur'ani iendelee kushuka, lakini aya zilizopo zinaweza kumhusu mtu.
Moja kwa moja, na akafungiwa nafasi ya kuleta tauba, akajikuta muda wake unaisha, anasema nitatubia kesho, nitatubia kesho, nitatubia kesho. Anafikwa na mauti ghafla, hajaleta tauba. Katika vitu vya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Umemsengenya mtu, ulimwibia mtu, ulimdhulumu, ulimzulia, ulimfanya hivi, yale yanayohusiana na watu ni lazima uombe samahani kwao wakuridhie. Sasa inatokea wakati unapata ibra hii ya kuleta tauba, wale watu hauna mafungamano nao wala hujui namna ya kuwapata. Kwa ahyanan, wakati mwingine unaweza ukaona kwa mazingira yalivyo, naweza kumkabili, lakini naweza kusababisha maafa makubwa zaidi kulingana na kosa ambalo nimefanya. Tunafanyaje katika hali kama hiyo? Wengine wameshakufa, wengine mmepoteana, lakini unasema haya makosa yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunachoweza kufanya kwa mujibu wa aya za Qur'an, sisi tunachotakiwa kufanya ni kumlilia Allah, kama ambavyo Mwenyezi Mungu alipoleta hukumu ya riba na watu wakawa wamekwisha chuma. Katika riba ni pamoja na kudhulumu watu. Mwenyezi Mungu aliposema wa amruhu ila Allah, amri yake iko kwa Mwenyezi Mungu au jambo lake liko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake ni kwamba Allah utakapoleta tauba ya dhati na ya kweli na akayaona yale mazingira ambayo wewe mwenyewe yamekugubika na kukupa shida, lakini akauona moyo wako uko salama, ukaamua kuleta tauba ya dhati, Allah anaweza akafanya vyote, akakusamehe wewe na akamlipa yule mja haki yake bila kuathiri tauba yako wewe. Yeye Allah ndiye mlipaji. Kama unaweza ukafanya tauba ya dhati hivi vipengele ukawa umekwama kwa sababu za kimazingira, Allah subhanahu wa ta'ala kwa utashi wake, kama ambavyo siku ya Kiyama kuna watu ataweka anasamehe tu, asema wewe na wewe pamoja na makosa yako, kuna jambo moja uliwahi kufanya likanifurahisha sana, wewe nenda peponi, mengine yote nimekusamehe. Kwa utashi huo pia ana uwezo wa kuona nia yako njema na dhamira yako na juhudi unayowekeza katika kuomba msamaha, Allah subhanahu wa ta'ala akakusamehe bila kuathiri malipo ya wale ulio wakosea, nao wakapata ujira wao bila wasiwasi. Kwa hiyo mtu asikwame kuleta tauba kwa sababu tu wale watu hawezi tena kuwaona, lakini bado unaweza ukafanya amali, ukatoa sadaka ukampa mtu, ukamtolea, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu, mtu fulani nilifanya kosa moja mbili tatu katika kutubu kwangu mimi, na namtolea huyu mtu ili iwe ni sehemu ya kusameheka ile dhambi yangu. Allah subhanahu wa ta'ala akakukabalia na akakusamehe katika sehemu ya makosa hayo. Na moja ya zawadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa kwa wanadamu, kwa Waislamu, ni kwamba wale watakaotubia Mwenyezi Mungu akaikubali tauba yao vizuri, hasa katika ofa Mungu anaweza kuitoa, ayubadila Allahu sayyiatihim hasanat, ni kuyabadili maovu yote uliyoyafanya yakabadilishwa yakawa ni mema. Ni ofa ya kipekee kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ulivyojicommit Mwenyezi Mungu amekukubali. Sasa mwisho anakupa zawadi, hata yale maovu badala ya kuyafuta yaondoke, yanabadilishwa, yanawekewa positive, yanakuwa ni mema. Maovu yote yanakuwa ni mema. Hii ni zawadi ya kipekee kwa mtu ambaye amejielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nimalize katika mambo ambayo yana mshawishi Allah subhanahu wa ta'ala awe mwepesi wa kutusamehe. Hapa tunaangalia namna ya kuimalizia Ramadhani. Hapa tuko ama ni 26 ama wengine watakuwa 25, lakini maana yake tuna siku chache kabisa hapa. Yaani maana yake tuko kwenye siku chache zilizobaki, kama siku 5 zimebaki au chini ya hapo. Lakini wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam asema raghima anf, ameangukia pua, amepata hasara yule ambaye Ramadhani ameidiriki alafu ikamalizika hakusameheka. Wa inni laghafaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Allah anasema na mimi niko tayari kumsamehe. Liman taba, yule atakayetubia, wa amana, akawa ni muumini wa kweli, akajipamba na sifa za imani, wa amila saliha, akajikita kwenye kufanya mambo mema, thumma ihtada, kisha akabakia kwenye kufuata uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya uchache wa muda na tulikusudia kwamba mada tuimalizie katika sehemu hii, nitaje mambo mawili. Moja ni kuwa mwepesi wa kusamehe. Yaani katika moja ya mambo yanamshawishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili usameheke ni wewe pia kuwa mwepesi wa kusamehe binadamu wenzako. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alikosewa kwa kumsingizia Bibi Aisha ambaye ni mtoto wake juu ya kitendo cha zinaa. Katika watu waliokuwa anawasaidia, bahati mbaya, katika watu waliokuwa anawapa misaada wanakimbilia kwake, akakuta ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki kumsingizia Bibi Aisha radhiallahu anha na kumvunjia heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye sofa ni mkwe wake, lakini na yeye mwenyewe baba wa Bibi Aisha na Bibi Aisha mwenyewe. Akamwambia, hata wewe Mistah unayekuja kila siku na kupa misaada unashiriki kwenye jambo hili, kuanzia leo nisikuone tena kuja kuchukua misaada kwangu. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya katika suratu An-Nur, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a ay yu'tu ulil qurba wal yatama wal masakin wal muhajirin fi sabilillahi waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Wala wenye wasaa wasiape kutoendelea kutoa misaada kwa sababu ya watu waliowakosea. Wewe ulikuwa unafanya kwa ajili ya Allah wala sio kwa ajili ya mtu huyo. Unatakiwa udumu katika jambo hilo. Badala yake watu wasamehe na wafute yaliyopita. Kisha Allah akamuuliza swali la tafakuri, ala tuhibuna yaghfira Allahu lakum, je, nyinyi hampendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusameheni? Wallahu ghafurur rahim. Kama mnapenda basi fanyeni hivyo, manake na Mwenyezi Mungu pia ni mwepesi wa kusamehe na ni mwenye huruma. Abubakari akatengua kauli yake akasema, kuanzia leo kwa aya hii nitakuhudumia kuliko ilivyokuwa mwanzo. Ametanabahi, amerudi katika njia. Kusamehe ni moja ya mambo yanayomshawishi Allah Subhanahu wa Ta'ala ili na wewe pia akusamehe. Kama una moyo mgumu wa kusamehe binadamu wenzako, unaweza kuingia katika hatihati pia ya kutokubaliwa tauba yako. Namba mbili, as-sadaqa. Utoaji wa sadaka ni katika mambo pia ambayo yanashawishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwasamehe waja wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, futieni madhambi yenu, tubieni katika dhambi zenu, hata kama ni kwa kutoa kiganja cha tende ama kokwa ya tende. Yani kwa maana hata kama ni mtu kutoa kiwango kidogo, wakati mtu anafanya tauba ni lazima pia amshawishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujitolea kwa sababu ya jamii. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, pamoja na mambo mengine tupitie kwenye hadithi tunaweza kuyaona mengi, lakini mambo haya mawili, kusamehe na kuwa wepesi wa kujitoa, ni katika mambo ambayo yanaweza kufungua milango ya kukubaliwa tauba zetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufanyia sahali. Tunamuomba Allah Tabaraka wa Ta'ala atuwezeshe kuwa ni wepesi wa kusamehe na kuwa ni wepesi wa kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia atuwezeshe Ramadhani isimalizike isipokuwa tumesameheka madhambi zetu.